Asubuhi mapema niko na fuafua, mimi ndio baba mama nalea wanangu na nimeshazoea. Mara napokea simu ya mpenzi, ni miaka 6 alinikimbia, akaulizia watoto siofuni wazima, kuhusu kuishi bila mama walishazoeaga. Hey. Na hata ukitaka kuwasalimia fika utawakuta. You are my beautiful, na kukumbuka bado, na huyu mtoto mdogo wetu Anita kafanana nawe sana. Kabla simu kukata, kuna neno akaongea likanipa utata, akasema "Hello my dear", nkamjibu ndio,
Mimi nawe tuna watoto, kati ya hao watoto jua mmoja sio wako.
nkamjibu ndio, nkamjibu ndio, Nguvu zikaniishia, nikashindwa kumuuliza ni yupi. Ghafla mdomo kawa mzito, nikawa kama naona kifo. E Mola wangu, wapi ulipo, nusuru mwenyewe, siwezi, siwezi, naogopa. Oh, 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 wanawake wabaya, wanawake wabaya, oh, oh, wanawake wabaya tena wanaua. Oh, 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 wanawake wabaya, hey, yeah. Wanawake wabaya, oh, oh, wanawake wabaya tena wanaua. Ona mapenzi ni unyama, iyo iyo mama. Ona mapenzi ni unyama, iyo iyo mama. Hey. Nikakata simu nikawaza nimtafute nimkate mapanga, nikakumbuka kwenye dunia mitihani ya Maulana, na ndo maana kuna usiku kuna mchana. Sijamaliza mara simu ikaita, nikapokea, akaanza kwa kucheka, akasema acha ubishi, acha kung'ang'ania, na baba mwenye mtoto yuko njiani anamjia. Dakika 10 nyingi naiona gari imebeba watu watano, watatu ni maaskari. Nikawekwa telo telo, nikaambiwa nimeiba mtoto hey, yeah. Nimewekwa selo, natumikia kifungo mateso.